Mengi ambayo hatukupata nafasi ya kuyatazama kipindi ambacho Diamond Platnumz pamoja na familia yake walikuwa karibu zaidi, na hiki ni kipindi ambacho nafikiri Diamond Platnumz alikwenda pia South Africa kuwachukua watoto wake Tiffah pamoja na Nillan, na wakati pia wanaelekea kwenye tuzo and moment nyingi tu ambazo tulimiss kuziona leo ziko hadharani, na moja kati ya tukio ambalo limewavutia watu wengi, of course nimeona wengi mmependa vile ambavyo Tiffah Dangote akimkea mdogo wake ambaye ni Naseeb JR kutokea 254 kipande cha Kenya kwa ndugu zetu pale, si ndio? So yako mengi ambayo mimi tutazungumza leo kupitia hapa Hot Chamber. Unaweza pia kuzungumza na mimi as usual kwa kuniandikia ujumbe pia kupitia press ya maoni hapo down, tukaenda sawa tu. Kipi ambacho kinakuvutia pale ambapo unatazama moment za hawa watoto na baba yao Diamond Platnumz? Najua inakuumiza sana ukitazama hii familia, lakini kunakuwa na mtoto mmoja ambaye unakuwa humuoni, hali ya kuwa tulijuzwa kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kesi yake hiyo ni kidogo tunaiacha kwa sababu tumekuwa tukielezea mara nyingi tu hapa ni nini ambacho kinaendelea, na tulikupa jibu pia. Mpaka majibu yatakapopatikana rasmi, basi sisi tutakuja tena kukujuzeni. Kwa hivyo hapa tuko na watoto watatu ambao official wanatambulika kwamba ndio watoto wa Diamond Platnumz, kwa maana ya Nillan, Dylan pamoja na Naseeb JR, si ndio? Hawa ndio watoto ambao Platnumz kama baba yeye amekubali kwamba ni damu yake. Though kwa Nillan pia kulikuwa michongo fulani hivi story bandugu, si unajua au vipi vipi bwana. Mara ya kwanza tulijiuliza maswali mengi. Nafikiri mimi ni kwa moja kati ya watu waliojiuliza maswali mengi kwa sababu sikuona hasa hii moment ya kuchukuliwa kwa watoto kuletwa Tanzania. And lakini pili sikuona hizi bata ndani ya ndege ambapo zilikuwa zikiendelea. Tulikuwa tukionjeshwa onjeshwa mambo kidogo, lakini leo kwa mfano ukipita kwenye Instagram account ya Tiffah Dangote pale utashuhudia love ya hali ya juu. Hata ukipita kwenye Instagram account ya Nillan utashuhudia upendo wa hali ya juu. Kuna time nimesema watu wengi wamependa, kuna time unaona Tiffah Dangote kama dada akiwa na wadogo zake anawalisha chakula, hasa anamlisha Naseeb JR ambaye ni mdogo wake kutoka kwa mama mwingine akiwa kama dada, si ndio, ambaye ni mdogo wake kutoka kwa Tanasha Donna. Inakuwa inaleta raha sana. Lakini kuna time pia Tiffah huyu huyu anamlisha baba yake mzazi Diamond Platnumz chakula. Kama mzazi pia unapata kipi cha kujifunza namna ambavyo unaweza kuwakutanisha watoto wako, hasa wale ambao umezaa na wanawake tofauti tofauti. Kwenye hizi jumbe kuna jamaa anasema ni wengi tunatamani hizi moment kuwakutanisha watoto wetu pamoja na mambo mengine, lakini sababu kubwa eti lakini jamaa anasema ugumu wa maisha ndiyo chanzo cha haya yote. Ukiwa una uwezo hata wa kukodi gari tu ya kutembelea. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kuna namna unaweza kukodi gari kwa siku nzima ukashinda nayo na ukalipa, si ndio? So hili ndio jamaa anazungumzia, anasema basi tunaweza hata sisi kuwakusanya wote. Nimeelewa sana hii point yake, japo najaribu kuifupisha sana kwa sababu ni ujumbe mrefu. Jamaa kalalamika sana kwa niaba ya watoto wa kiume, hii inatuingia, si ndio? Mwamba anasemaje bana? Anasema hiyo ndiyo shida, sisi tunatamani kuwakusanya watoto, lakini huyo mama ukimpigia simu ukiuliza tu watoto unakula matusi kama yote, wakati hata pesa ya dawa jana hukutuma. Hivi pesa huwa tatizo hapa, ama ni upendo tu unakuwa umekosekana? Sema fresh, nimeshare mimi na wewe hiyo ujumbe ili tuweze kwenda sawa pia. Nimeona nisifaidi mwenyewe mazuri, tuweze kufaidi pamoja bandogo. Mimi nikasema kwa sababu nina wanangu hapo chembani, basi why not tusishare pamoja kitu cha upendo kutoka kwa Mtanzania mwenzetu huyo hapo. Nimekuruhusu leo kuniandikia chochote cause tunafurahia pia, sio kila siku tuzungumzie majanga na matatizo. Hii ni moment nzuri Hot Chamber, tumeona ni vizuri pia kama tutaiwasilisha mimi na wewe pia tukaweza kuenjoy upendo wa baba kwa watoto, namna ambavyo anawakutanisha watoto pamoja inaleta raha sana. Bandugu, mimi naitwa Samba, muda huu na sign out kutoka hapa Hot Chamber, ila after few minutes nitakuwa nimerudi cause tuko na story nyingi sana za kuzungumza. Ni mimi na wewe mpaka kuche. Wanasema tutaanza Usiku mpaka usiku sana, na baadaye itakuwa ni usiku wa manane. Asante sana, mimi ni Samba that told you, see you next time.